Eh?
Kwa kamera wewe ni mweupe.
Kwani mimi ni msanii?
Karibu Lafamas.
Ndugu yangu. Ladies and gentlemen, as I told you before, we will be visiting farmers, getting to know more kile mnafanya mashinani ama kile mnafanya kuhusiana na ukulima na ufugaji. Na ndiposa wiki hii tumekuwa na mafunzo aina mbalimbali kuhusu ukulima, na imekuwa mafunzo ya maana sana, haswa tukiangalia mambo ya ukulima. Katika pilka pilka hii ya mafunzo ya ukulima tumejifunza mambo kadha kuhusu ruminants and non-ruminants as far as animals are concerned, kuwafuga wanyama kama ng'ombe, wanyama kama mbuzi, kondoo, non-ruminants, wanyama kama kuku, nguruwe, bata. Tumejifunza kwamba ndio upate kuona faida ya ufugaji wako lazima tutumie teknolojia ya kisasa. Pia tumejifunza kuhusu water conservation. Kama mkulima huwezi kufanya ukulima bila maji, na tuliweza kujifunza mambo mengi kuhusu jinsi ya kuhifadhi maji, kutega maji wakati wa mvua na ile wakati wa kiangazi, haswa kama wakati huu wakulima wanapitia changamoto ya kukosa mvua. Kama ulikuwa umeweka maji ya kutosha, ukulima wako itaendelea bila wasiwasi wowote. Pia tulijifunza kuhusu farm machinery. Kuna yale mashine ambazo zinafanya kazi inakuwa rahisi, kama vile chaff cutter ile ya kushaga, I mean Boma Rhodes, fodder, napier grass, ili mifugo wako wakaweza kukula bila wasiwasi na in a good utilization, in whatever you have as a farmer. Kuna machines aina mbalimbali kama vile tractor, tuko na knapsack kawaida ile huwa tunatumia kunyunyiza madawa na mbolea. In a farm kuna mashine aina mingi sana, na kama mkulima ukijifunza kuyatumia mambo inakuwa seductive na inakuwa rahisi. Ukulima ni versatile, I mean, ukulima ina mambo mengi sana, na ukijifunza na ukubali kufunzwa, jinsi najua hata wakulima wengi wana elimu zaidi kuhusu ukulima. Inakuwa vyema sana tukielimishana, na ndiposa sisi kama Lafamas tunaanza ile program ya kuja kwenyu kama wakulima ili tuweze kuona ni nini haswa kile mnafanya ili muweze kupata mazao zaidi. Kuna ukulima ile tumezaliwa kama tumejua, tukifikiria tumejua, kumbe kuna zaidi ya kujua ili uweze kufanya ukulima kulingana na hali ya kiteknolojia ya kisasa. Ukulima inahitaji mambo mengi sana, na usipozingatia kile unastahili kufanya, I mean, kulima kwa wakati, kupanda kwa wakati, mbolea, kuitumia jinsi inavyohitajika. Vile vile unaelewa kwamba kuna mbegu ile authentic seeds, na awali mnakumbuka tulikuwa tunapanda tu mbegu kwa kutofahamu kwamba mbegu kuna zile zimesajiliwa au zile ni authentic kupanda ili uweze kupata a lot of production. So ni vyema tukija kwa ground na tuweze kuelimishana ili wewe kama mkulima uweze kuelimisha wakulima wenzako. Mkulima, tutakuwa tunawatembelea, yani tunakuja kwa shamba yako ili tuweze kuona jinsi unavyopanga ukulima wako, ukulima wa mboga, wa mahindi na wale wa mifugo, jinsi unavyowaweka. Na itakuwa vyema sana sisi kama Lafamas kujifunza kutoka kwako, na wewe pia uweze kufundisha wakulima jinsi unavyopanga I mean, chochote kile ulicho nacho katika shamba yako na kile kinakuwezesha kupata more profit. Ukulima nilioeleza ni ya ndani sana. Naelewa kwamba kuna wale wanaofahamu zaidi kuhusu ukulima, na ndiposa kama Lafamas tunaanza kuja kwenyu kwa wakulima. Kama ungependa tukutembelee, kama ungependa tuje tukaweze kupata mawaidha zaidi kuhusu ukulima, hapo chini kuna nambari, tufikie, tu text, andika meseji au piga simu, na tutaweza kufika pale kwa wakati na tutajifunza mambo mengi zaidi kuhusu ukulima. Vile vile mkulima, kama uko na changamoto kuhusu ukulima, hii ni wakati murwa kabisa wewe kutufikia, kutupigia simu au kutuandikia arafa, manake tuko na experience team wale wataweza kukusaidia kuhusu changamoto ile unapitia kama mkulima. Usiogope, hii ni wakati wa mkulima kama wewe kupata elimu bora, manake kumbuka, ukulima ni biashara, na unapofanya ukulima haufanyi kwenda loss au kupoteza, unafanya ukulima ili uweze kupata mapato zaidi. Na kumbuka, ukulima inalipa, ukulima ni kazi, na unaweza kaandika wengi sana kazi na uweze kutengeneza more and more profit to benefit you as a farmer. Healthy farm, happy farmer, na itakuwa vyema sana ukitualika katika shamba yako au sehemu unapofanyia ukulima wako ili tuweze kufunzana zaidi na zaidi. And I promise you, this time round we will empower ourselves, since farming is life. Keep it locked.
Lafamas, Lafamas, Lafamas.
Eh? What do you mean msanii?
Karibu Lafamas.
You don't know.
Karibu Lafamas. Mpanda.